Hapo awali kulikuwa na hali ya tahadhari humu nchini huku mtu mmoja akitengwa katika hospitali ya Kenyatta baada ya kuonyesha dalili za virusi Corona vilivyowaua watu 106 kufikia sasa nchini Uchina. Mkenya huyo alikuwa mwanafunzi nchini Uchina, aliwasili asubuhi ya leo katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta akiwa na dalili zilizoshukiwa kuwa za virusi hivyo. Mwanahabari wetu Kadzo Gunga ana mengi zaidi kuhusiana na hayo.
Huku taifa la Uchina likizingirwa na wasiwasi kuhusu virusi vya Corona ambavyo kufikia sasa vimewaua watu 106, mataifa mengine duniani yanakumbwa na wasiwasi pia, na sasa Kenya ni moja yao. Mwanafunzi aliyetengwa katika hospitali ya rufaa ya Kenyatta aliwasili nchini kutoka mji wa Guangzhou, China asubuhi ya leo. Alionekana kuwa na dalili za virusi hivyo alipokuwa kwenye ndege safarini kurejea nchini. Kituo cha afya katika uwanja wa ndege kwa ushirikiano na hospitali ya rufaa ya Kenyatta wakaafiki kuwa mgonjwa huyo alistahiki kutengwa baada ya kuashiria dalili za virusi hivyo. Katika mtandao wa Twitter, shirika la afya duniani WHO ikithibitisha kwamba KNH imejizatiti kumtenga abiria huyo. Waziri wa afya anayeondoka Sicily Kariuki aliyefika uwanja wa ndege wa JKIA akisema ukaguzi maridhawa unafanywa katika uwanja huo wa ndege. Zaidi ya watu 4,000 kufikia sasa wameathiriwa na virusi hivyo vya Corona ambavyo dalili zake hujitokeza baada ya siku 10 hadi 14 na ikiwa ni pamoja na mafua, kichwa kuuma, kikohozi, uchungu kooni na joto jingi mwilini. Mapema hii leo wajenzi watatu wenye asili ya Kichina kutoka eneo la Gatundu wanaosimamia ujenzi wa bwawa la Karimenu walikimbizwa hospitalini baada ya kuonyesha dalili, lakini wamethibitishwa kuwa hawana virusi hivyo. Kadzo Gunga, Runinga ya Citizen.